Mumeamua? Wajua sisi wengine tunajua mtu anaitwa William Ruto Kipchirchir. Tunajua nia yake ni moja nchini ya Kenya. Nia yake ni kupora mali ya Wakenya kila pembe. Lakini kwa sababu sasa nataka kuuza hiyo pipeline ndio wapewe compensation pale Kibiko. Amegawia watu wao. Kasongo tumpeleke nyumbani ama tupeleke nyumbani na jela? Tupeleke jela. Harambee! Kasongo haifai aende nyumbani Sugoi. Mashamba na madhambi yale amefanya kuua vijana wetu na kunyakua mali ya wananchi wa umma, anatakiwa akitoka tarehe 27, si mnajua hiyo tunafahamu, akitoka Bele Street kotini Kamiti. Harambee! Nani wanaunga mkono hiyo? Hebu nione jela kwa Kasongo, jela kwa Kasongo. Wakenya nataka kuwatahadharisha kitu kimoja. Mkiona dhambi kama hiyo inafanyika, mtuulize sisi viongozi. Ndio mkipewa nafasi ya uongozi, mali ya umma ujue hiyo si soko yako, hiyo si duka yako. Mali ya Wakenya ni mali ya sisi zote kutoka kona zote za nchi. Kwa hivyo ule ambaye tumesema tutaanza naye, we must begin somewhere. And we must begin by saying no to impunity, no to bad governance, no to corruption. Na tukinyamaza Wakenya, jamani, mimi nataka kuwasihi Wakenya, tusinyamaze kila maovu tukiona ikifanyika, lazima tutoe sauti yetu ya kusema no. Tukiwa pale Western tunasema tawe. Tukatae tuseme haitarudiwa tena. Haitarudiwa kuwa vijana wetu watakuwa wanakamatwa kiholela, kupigwa risasi, na lazima wananchi wa Bissil na Kajiado kwa jumla, mkituona vile tuko, si mnatuona vile tuko, hii ndio ile serikali inakuja. Na mimi nataka kuhakikishia wale unaona hapa, hautaona moja yetu akilegea hata kamwe. Na ndio tunasema hii uchaguzi ya by election, Sonara akuwe MCA. Ni nani wanasema tupige Sonara? Sonara, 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 Sonara. Harambee! Asanteni sana. Wacha tumsikie rafiki yangu kutoka kule Kakamega ambaye ni naibu wa Cleophas Malala. Asante sana.
Harambee! Mimi nashukuru nimekuja leo hapa kutoka kule Kakamega. Nimeleta salamu za watu wa Ingo. Mumepokea? Mimi nimetembea kule Kakamega, wanasema ni one term. Kule kwa mlima wanasema ni one term. Hapa kwa Ukambani wanasema ni one term. Nyinyi watu wa Masai mnasemaje? Munasemaje? Hii ni kwa sababu William Ruto ameua vijana wetu wa Gen Z. Ameua hao vijana. Na sisi tunasema tukitaka kulipiza William Ruto mpaka aende nini? One term. Na mimi niko na swali. Mumesikia William Ruto amepora mali yote ya Kenya. Ameenda Masai Mara, ameiba 30,000 of acres. Amekuja hapa Kajiado, anaiba mashamba ya watu. Ameenda Bomas of Kenya, ameuza Bomas of Kenya. Ameuza viwanda zote za sukari. Jana mumesikia ameuza Kenya Pipeline Corporation. Sasa tukitaka huyu jamaa aache kupora mali ya watu, nataka nikisema harambee, mnasema one term. Harambee! Harambee! Sasa mimi niko na swali, mkipata mimi nitajua vile nitawapatia kitu. Mtajibu hii maswali? Muko tayari?
Leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Rigathi Gachagua, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Swali ya pili, mutapigia Riggy G? Swali ya pili, leo hii ukienda pale kwa kura upate sura ya Kalonzo Musyoka na William Ruto, mutapigia nani kura? Mutapigia nani? Swali ya tatu, leo hii mkipata sura ya William Ruto na Eugene Wamalwa, mutapigia nani kura? Mutapigia nani? Swali ya nne, leo hii mkipata William Ruto na Muturi, mutapigia nani kura? Na swali ya mwisho, bahati mbaya muende kwa polling station mupate hapa sura ya William Ruto na kondoo, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Hebu tuone salamu za kondoo, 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 kondoo.
Haya.
Na mwisho ningependa kuombea ndugu yangu Sanare kura ya MCA. Tafadhali vijana msimame na Sanare. Asante sana, nashukuru Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, sasa tumkaribishe kiongozi wetu hapa Kajiado na kwa Maa, Senator Ole Seki.
Asante sana, asante sana, asante sana. Ashe oleng. Mesisi Yesu. Mairorokinoto tenkarna e Yesu oltung'ani laadolta, oltung'ani laadolta. Ata tenitii idie wueji abori, irorokoki siiyie. Erorokoki, erorokoki pookin tenkarna e Yesu. Harambee! Harambee! Kumbe Wamasai wameingia one term. Your Excellency Rigathi Gachagua, Your Excellency Kalonzo Musyoka, Your Excellency Eugene Wamalwa, my brother Attorney General wetu alikuweko, Waziri, Speaker Muturi, my brother wa Malala, Olalashe lai ole Berisha enkerai e Moses. Nikiata tenewueji ormurrani sidai enkayioni ai natoiwuo openy naji Osoi. Mairorokinoto tenkarna e Yesu. Bas, kietuo amu ore esiai ormaasai naa mpaka nening'i tenkop pookin. Mpaka nening' iyiook enkop ajo ming'uari iyiook tesiadi. Ming'uari iyiook tesiadi amu kitanaurate toomongo ena serikali ng'ole nikitegelutua. Ishoo ng'ole iyiook Empusel etajaitie. Mbung'ita taata etajaitie Empusel natodolua apake tedukuya. Atodua tedukuya. Nadol ajo kegira kulo tung'anak alejisho. Nikiyieu nikijo mikiyieu serikali nalejisho. Eme nejia? Maitodua sie kuna kuti ayiok naoshito nkaik are are tenewueji ajo nejia kijito. Peegira ntarasi, negira ntarasi pee kipuo dukuya ajo nchere kekitii tenebo olosho lormaasai. Ore eniare, etiakita ng'ole yiok kiteru orbaribara loolasit nelo mpaka Taveta. Inyaakita aaku kelejita yiok neyautua iltarakitani nelejisho. Etaasa neewuo ele tung'ani enewueji nelotu ajo ore ele sokoni lorbisil kitobiri, kitobiraki ilo sokoni. Mikiyieu serikali emongo. Nikijito nchere kekiungana orkulie tung'anak pookin le Kenya aikomboa Kenya. Tonyorraitie, tuko pamoja. Mimi ninasema Your Excellencies, hapa Kajiado ni kati ya counties ambazo ziko katika nchi ya Kenya, na tunasema ya kwamba hatutaachwa nyuma tukikomboa nchi yetu ya Kenya. Nchi ya Kenya imekuwa ni kama soko ambaye kila kitu inafanyika. Wizi ambaye inafanyika katika nchi ya Kenya ndio tunasema tumechoka nayo. Hapa Bissil hapa Tuliambiwa tutatengenezewa soko ya kimataifa. Iko Bisil soko ya kimataifa? Iko. Tuliambiwa tutapewa Amboseli 100%. Sasa hivi wanatuambia tu sign mkataba ya 20%. Tutaki hiyo mkataba ya 20%. Sisi tuliambiwa tutapewa Amboseli 100%. Hiyo uongo tumechoka nayo. Na ndio tunasema ya kwamba tunawaambia wenzetu, Wamasai wenzetu, tukubaliane na mambo ya one term. Maana hii serikali tukiendelea namna hii itaisha Kenya yetu. Asanteni sana. Mungu awabariki. Emekira nebo.
Asante.
Kidira nebo. Kidira nebo. Harambee! Harambee! Kama nare nalotu aing'oru olorika le gavana ekinchosho. Ore enkae ko gavana, ore enkae ke gavana, ore enkae ke gavana, ore enkae ke gavana, ore enkae ke gavana. Metamayiana ntae Olaitoriani oleng, ashe oleng.
Tuko na mjumbe wa Kajiado North, Mheshimiwa Onesmus Olengogoyo.
Lomaasai, enda soma, mko wazima? Wangapi wanasema William Ruto ataenda nyumbani ni one term? Wore William Ruto entamaja, entamaja, entamaja. William Ruto entam aja. Wangapi wanasema ataenda one term? Sasa sikizeni, mbunge Kajiado Central, kwa timu yetu sisi tuna support Mbirisha. Si hapo ni sawa? Mbirisha kuwe mbunge wa Kajiado Central. Ya pili, sisi tumekataana na mambo ya uongo ya William Ruto. Alikuja akasema barabara ya Ngatataek kuteremka mpaka Kisongo itawekwa lami. Imewekwa. Imewekwa. Barabara ya kuingia Meto imewekwa lami. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Na tukimkumbusha mambo ya barabara anasema sisi ni mafala. Katikati yetu na yeye nani fala? Nani fala? Wangapi wanasema Kasongo ni fala? Ya pili, gavana wetu Mungu akitujalia gavana watatu wa Kajiado 2027 tunachagua nani? Ni Seki. Nani anasema Seki? Seki! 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 Nikimalizia, ikifika mambo ya rais Kalonzo, Rigathi, si wakae pamoja? Pamoja na Wamalwa na Muturi, tukuwe na candidate moja. Kasongo aende Sugoi one term, one term, one term, one term. Nikimalizia, tunasema mambo ya Kenya Pipeline. William Ruto, Kenya sio yako. Hauwezi kuuza Kenya Pipeline vile wewe unafikiria. Ulileta mswada kwa bunge kama mkora, lakini tutaenda kotini tutafute haki kwa sababu Kenya Pipeline ni kampuni ya Wakenya. Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Tuko na mheshimiwa wa Kathiani pale Machakos County, Minority Leader, Mheshimiwa Mbui.
Asante. Harambee! Mimi nimetoka kule Masaku na nimekuja na salamu za Wakamba. Mumezipokea? Kwanza kabisa hata huko kwetu tumesema hapa Purko Ward huyu Sanare anatosha. Nyinyi mnasemaje? Yangu ni moja tu. Kwa sababu ya kupora mali ya Wamasai, kwa sababu ya kuua watoto wa Kajiado pale Kitengela, kwa sababu ya kuua watoto wa Kajiado kule Rongai, tumesema Kasongo 1. Mungu awabariki, asante sana.
Tuko na mheshimiwa wa Embakasi South, Mheshimiwa Mawathe.
Harambee! Harambee! Kasongo aende wapi? Kasongo aende wapi? Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Riggy G, Kalonzo Musyoka na Eugene, hiyo mambo ya hiyo mpori mtapewa 100%. Hiyo pori Kajiado ndio nafaa collect hiyo income 100%. Kwa saa hii tusimame na vijana wetu Huyu ndio mbunge wetu hapa hivi, sio? Hapa tuko na MCA wetu wa Purko, inua mkono juu. Asanteni sana. Kasongo wapi?
Asante.
Kasongo wapi? Asanteni sana.
Tuko na mama wetu Mheshimiwa wa Naivasha, Mheshimiwa Jane Kihara.
Salala, Kajiado mpo? Kajiado mpo? Pokea salamu kutoka Naivasha. Salamu nyingi kutoka Naivasha. Gen Z mpo? Mpo? Mliahidiwa kazi na Kasongo. Amewapatia kazi. Alafu akawaambia akichukua serikali Wamasai watapewa bima ya ng'ombe, ati ndio ng'ombe ikikufa ulipwe na serikali. Ameongea hiyo tena? Si hiyo ilikuwa uongo? Watoto wako nyumbani, walimu wa university wako kwa barabara, na hiyo haongei. Si lazima tumtoe? Mko tayari? Huyu kijana Sanare mtampatia kazi, mtampatia kazi. Na je, Seki mtampatia governor, na Kanchory senator. Tutoe hii serikali, alafu hawa wangwana vile watatuambia ni nani atachukua ushukani, tushikilie yeye, si ndio? Harambee! Harambee!
Asante.
Mungu awabariki na kijana munipatie.
Thank you.
Asante.
Tuko na mheshimiwa wa Embakasi Central, Mheshimiwa Benjamin Gathiru aka Mejja Donk.
Harambee! Harambee! He, huku mnatokelezeanga hivyo ndio mkuje msalimie viongozi wenu. He, pia sisi Nairobi tunatokelezea namna hii, na sisi kule Nairobi tunasema one term. Hapa kwenu mnasema nini? Pale Nairobi tunasema one term na tunasema na nguvu. Hapa kwenu mnasema nini? Sasa kuna by election inakuja. Muko na kijana yenu hapa anatafuta kiti ya MCA na chama ya DCP. Mtapatia yeye kura? Wangapi watapea yeye kura? Na tukienda nyumbani tumuombee kura. Mimi kwangu viongozi, mjue nyinyi ndio tumeshika mkono, nyinyi ndio tumefuata. Kazi yetu ni kuhakikisha mumekaa pamoja. Tukifika pale mbele, mtupatie mtu mmoja, tushike mkono, tuhakikishe Kasongo wapi? Mungu awabariki.
Tuko na mheshimiwa wa Gatanga kutoka Murang'a, Mheshimiwa Wakili Edward Muriu.
Haya, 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 Bizi oye! Bizi oye! Nikisema Kasongo mnasema one time. Kasongo! Kasongo! Asanteni sana. Mimi nimekuja kupigia kura huyu MCA wenu ambaye anaitwa Sanale. Mko na kura yake? Iko tayari? Wapi ile kura ya Sangare? Asante sana. Mimi nimetoka kule Murang'a, kule kwa mlima, na watu wa mlima wameambua Kasongo ni one term. Hapa mnasemaje? Hapa mnasemaje? Tuko safari moja. Asanteni sana.
Tuko na mheshimiwa wa Kigumo huko Murang'a, Mheshimiwa Munyoro.
Harambee! Harambee! Wacha niwaambie, sisi tulipatia William Ruto kura 100 kwa 100 2022. Ametudanganya kutoka 2022 miaka 3 mfululizo, na tumefika mwisho, tunasema lazima aende nyumbani, sababu sisi hakutafuta serikali ya uongo. Kwa hivyo naomba jamii ya Bisil, kama mnataka kuendelea bila kudanganywa, lazima mchague na mchague vizuri, na hiyo timu iko hapa. Lazima tusimame William Ruto, tumwambie yeye ni one term. Ati ni nini? Waya ni nini? Uongo uende nyumbani, na kama si nyumbani aende jela. Yeye ametuibia, ameua watoto wetu, na tunamwambia lazima aende nyumbani. Wangapi hapa anataka Gavana Seki?
Wangapi watampatia Gavana Seki? Na Kanchory yako hapa senator, mnampatia kura? Mungu awabariki, asanteni sana.
Tuko na mheshimiwa wa Roysambu huko Nairobi, Mheshimiwa Kamande Mwafrika.
Watu wa Misri, harambee! Harambee! Okoa mashamba, harambee! Okoa mahospitali, harambee! Okoa elimu, harambee! Watu wa Misri, Kenya mzima imekubaliana na kauli moja ya kwamba hii serikali ya Kasongo ni one term. Nyinyi mnasemaje? Tuko hapa na muko na kijana yenyu hapa anaitwa